Biblia haijasema ya kwamba kwenye ndoa yako ni ndoa ya kuvumiliana. Wapi wameandika kwenye Biblia ya kwamba mtavumiliana? Wapi wameandika? Leo watu wanasema ndoa ni kuvumiliana. What? Ni kuvumiliana? Ina kazi gani sasa kama unaingia kuvumiliana? Umeng'ang'anizwa uingie huko. Kama ulijua ndoa ni kuvumiliana, si bora ubaki hivyo hivyo. Mpango wa Mungu haikuwa kuvumiliana. Mpango wa Mungu ni paradiso. Ukiingia huko wewe ni starehe tu. Yanayoendelea kinyume na hapo ni ya adui. Lazima umwachie. Kama ndani yako nadhani kuna kitu hakijakaa sawa kwenye hiyo ndoa yako, halafu unaenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye hana ufahamu wa Mungu, anakuambia vumilia. Hakuna biashara inaitwa vumilia hapa. Ni Bwana anatenda. Hakuna lisilowezekana. Eti mme wangu namvumilia ni mlevi, kwa hiyo tunavumiliana hivyo hivyo. What? Ndio maana yake nini hiyo? Lugha gani? Na Biblia inasemaje? Lolote mtakaolifunga mbingu zina. Kwa nini usifunge huo ulevi ndani yake? Funga, bakiza soda tu na maji, vingine piga kufuli pale. Neno la Mungu ni kweli, naamini Mungu ni mwaminifu, si mwanadamu hata aseme uongo. Akikwambia amekupa mamlaka ya kufunga, huo ufunguo unao. Adui anataka kukuambia kwamba hujashika kitu, kumbe una ufunguo. Sikia, funga. Kitu hakijakaa sawa, funga. Kuna kitu nataka kitokee, fungulia. Ndio Biblia inavyosema. Unabaki tu unalialia. Unalia nini? Baba unalia nini? Mke wako pepepe nyingi, funga. Bakiza tu salamu na lugha nyingine nyingine za mapenzi mapenzi. Pia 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 pia, funga. Anapenda kutembea tembea mtaani, ana marafiki marafiki. Usimpe tu masharti wewe kwani una marafiki. Wewe ni mtu wa rohoni, utembei mwilini. Rohoni kule unawataja wale marafiki zake. 1, 2, 3. Alafu unawaangalia unaona hawa ni watumishi, unataka awe marafiki zake, unawataja 1 2 3. Alafu nakaa kimya, subiria matokeo. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna mtazamo wa watu wa rohoni na mtazamo wa watu wa mwilini. Tukitazama kama watu wa mwilini tumefeli kwenye hiyo kona. Unamwacha hadi anarudi saa hadi asubuhi, alafu unaanza kupiga kelele kwa mawifi. Ni ujinga huo. Unampigia kelele nani kwamba mume wako amerudi hadi asubuhi? Kufuli unalo mkononi hapo. Piga kufuli, mwambie jua linavyo, kuku anavyoingia ndani na yeye anaingia ndani.